So, yes, ladies and gentlemen, kuna huyu jamaa ambaye alishuka airport Kenya ambao ni Nairobi, that is JKIA, usio na akakuwa hijacked kutoka pale pale, akachukuliwa na gari ambayo mpaka leo tunavyoongea hatujui huyu jamaa yuko wapi na hatujapata kuambiwa huyu jamaa yuko wapi. Na huyu mwenye ametuelezea ama huyu mwenye ametupa hizi taarifa ndo ameshikilia huyu kijana, na mpaka sasa ni kama yuaitisha pesa kadhaa apewe ndio ili amwachilie. Na kwa sababu hivyo basi tulitaka tujue ni sababu gani huyu kijana alikuwa hijacked, kwa sababu alikuwa amesafiri Qatar kwa miaka 2.5, that is almost 2 years and 6 months, na baada ya kuwa ashashuka Kenya hivi, ashashuka pale airport hivi, kwa sababu zisizokuwa zimeeleweka hapo mwanzoni, familia yake inamtafuta mpaka sasa tunavyoongea, imepita wiki moja, yani 7 days zishapita, huyu jamaa hajafika kwa familia yake, na familia yake walikuwa wanajua huyu jamaa atashuka tarehe fulani, lakini mpaka sasa tunavyoongea jamaa hajafika kwa familia yake. So nimekuja leo nikuelezee kitu gani ambacho kimetokea kwa huyu jamaa, na labda kama unajua hii family ambayo inamtafuta huyu kijana, at least unaweza uka claim whatever happened. Huyu jamaa bana, before asafiri kwenda zake Qatar, alikuwa ameoa mke, lakini kwa sababu aligombana na yule mke before asafiri, wakaachana na akampa divorce yule mke wake roho safi. Ndo pale jamaa akaamua akachukua moyo akaenda zake Qatar kufanya kazi. Siku zote hizo ilifika time sasa yule mke ambaye mwacha kule Kenya ambaye amempa divorce, mke aliketi ile eda yake ya kuachwa, na baada ya miezi 3 mwanamke alipata mwanaume ambaye alikuwa yuko tayari amuoe kabisa rasmi. Ni mwanaume ambaye alikuwa amejiweza kiukweli na alikuwa yuko tayari kuishi na yeye, kupotezea kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwa huyu mwanamke. So ndo pale wakaanza maisha yao, lakini kadri siku zinavyoendelea kwenda, huyu mwanamke bana alirejelesha tena mawasiliano na huyu kijana wake ama yule mume wake ambaye alimpa talaka, ambaye huyu mwanamume alikuwa yuko Qatar. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. So ilikaendelea in a way that wana chat na kila wakichat huyu mwanamume wake ama huyu mume wake yampa ruhusa. Kwa sababu gani? Yajua ni baba watoto, alikuwa amejaliwa na mtoto mmoja. So kila akionekana akichat, akiulizwa, anasema ah, naongea na babake Aisha, naongea na babake Aisha. So ile naongea na babake Aisha ilieleweka ya kwamba it's okay fine, kwa sababu madam ni wazazi, kuna ile communication ambayo iko freely. So ikaendelea hivyo mpaka ikafika time huyu mme wa huyu dem ama huyu mme wa huyu msichana ambaye yuko Kenya akawa sasa yachunguza ile simu, kwa sababu madam ni simu ambaye alimnunulia na pesa zake mwenyewe, kwa hata password pia huyu msichana hakumficha kwa sababu ni mme wake halali. Na yule mme kila wakati ambaye ajisikia achokore simu ya mke wake alikuwa kuna uhuru. Wanasema simu ya mme ni kitunguu cha maji, sasa ukiichungulia sana utatoka machozi. Sijui simu ya mke pia itaitwaje, kwa sababu jamaa kila wakati alikuwa akiichungulia simu ili ajue kama huyu demu wake ama huyu bibi yake anaongea na nani na nani na anaongea nini kuhusu nini na nini. Ndio pale ikafika time akawa yuaona yua chat na yule babake mtoto, yani yua chat na yule mme ambaye alikuwa mme wake ambaye alimpa talaka. Lakini sasa kitu kilichomshtua ni kwamba zile chat ambazo wana chat sio zile ambazo alikuwa anatarajia, wakati ya kwamba yajua kabisa huyu alimpa talaka huyu mke na hawako pamoja, sio mme na mke. Kwa sasa hata kama ni chat wanaendelea kuchat, zinafaa zikuwe chat ambazo ni zile ambazo zinahusisha tu mtoto yuendeleaje, mtoto ni mgonjwa, mtoto shule ya perform vipi, mtoto yaishi wapi, vitu kama hivyo. Lakini maskini mwanaume ama mme wake alikuja akashtukizia kwamba zile chat ni chat ambazo wanapanga ama wanaplan jinsi gani watakavyoonana, yani jinsi gani watakavyoonana ile siku ya kwanza ambayo huyu mme atakuwa yashuka, huyu kijana ambaye yuko Qatar atakuwa yashuka Kenya, that is airport. So ile mme aliposoma zile chat zote akawa yuaona mpaka ile ticket yule mme ambaye yuko Qatar alimtumia huyu msichana kumwonyesha kwamba siku fulani saa fulani nitakuwa nimefika airport fulani ambayo ni ya Nairobi. Of course ni mcost, lakini sasa alikuwa amemwahidi ya kwamba hiyo siku ikishafika mimi, kwa zile chat ndo mwanaume anasoma na anajionea ya kwamba ameambiwa hiyo siku ikifika nitabook hotel Nairobi online, ambayo hiyo ni hotel tutalala kwa siku 3 ama siku 2, ndio tupande gari tushuke zetu Coast pamoja na wewe. Wewe unaweza kwa yuko mme huyu msichana alikuwa yuko radhi kabisa akazini, kwa sababu hiyo tunaita ni zina, kwa sababu yeye yule mme ameachana naye kabisa mpaka talaka ameandikiwa kabisa kwamba ameachana naye na yaishi kwa mme mwingine, lakini bado still anapanga program ya kujaonana na huyu mme ama huyu aliyekuwa mme wake ambaye yuko Qatar. Once akishuka Kenya hivi, wanapanga kuwa na program ya kuonana kwa hoteli na akae siku 3 ndio arudi nyumbani. Na vizuri kabisa wana plan ya kwamba ukisharudi nyumbani utaenda kwa mmeo, mimi nitaenda zangu kwa mimi nitaenda zetu kwangu, yani mimi nitaenda kwangu, wewe utaenda zako kwa mme wako.
Na msichana yuko comfortable kabisa, amekubaliana na yeye. Msichana wasiwasi wake alikuwa anajaribu kumuuliza huyu mme ama huyu jamaa ambaye yuko Qatar, yamuuliza, je, mme wangu akijua itakuwaje? Kwa sababu jamaa alikuwa anajua yule msichana ameolewa, lakini alikuwa yasikia uchungu ile way that ni msichana ambaye alikuwa amempenda na yamtamani, na ile machungu ya kwamba ameketi miaka 2 hajapatana na mwanamke Qatar, yani hajajipunguza, unaona? So alikuwa yuko radhi apatane na yule yule, yani tutasema vya kale vyaregelewa ili wasomane tena. So iliendelea hivyo mpaka huyu mwanaume alipoona zile message zote, ile plan yote ambayo ilikuwa imepangwa kwa ile simu, yeye hakumuuliza mke wake wala hakutaka mke wake ajue ya kwamba yeye amenotice kwamba kina kitu fulani na fulani kinaendelea. Alitulia akawa yamsoma rada vile mwanamke yajifanya janja kweli na hivi na hivi, mpaka ilipofika a week to go sasa, yani bado wiki moja ndio yule jamaa kulingana ile date ambayo ile tikiti alimtumia huyu msichana, ile tikiti yake ambayo yafika kama mfano ni tarehe 6, bado ile 6 days zifike ndio jamaa ashuke. Huyu mke akamwomba ruhusa mmewe ya kwamba yataka aende kwa shangazi yake siku fulani na siku fulani. You can imagine the guys, eh? Yani huyu mkewe jamaa yuko Kenya akamketisha mmewe ule usiku akamwambia, siku fulani mme wangu naomba niruhusu kwa siku 3 niende kwa shangazi yangu na hivi na hivi nafanya na nitaenda naisha, nitarudi kesho, nitarudi baada ya siku 2 ama 3, nitarudi nitakupigia simu. Of course mme naye alikuwa kitu yajua kila kitu ambacho chaendelea kiukweli, naye akamwambia hakuna shida mke wangu, wewe naenda salama, hakuna noma, mimi nitakupangia ticket. Msichana alisema shangazi yangu atanitumia tikiti kwa sababu yeye ndo amesema niende, kuna sherehe fulani ambaye ananiambia nihudhurie, so yeye ndo atanitumia tikiti, mume wangu hata usijali. Of course hapa tunamcongratulate huyu mwanamke kwa sababu hakutaka kulapisa mumewe wakati yuenda na mume mwingine, sio kwa sababu watu wengine pia bado wangechukua bado still pesa za mume wake. Of course ile siku ikawadia, na ile siku ilipowadia, jamaa huwa kazi yake sana sana yapenda kurauka ndio ende zake kazini, lakini ile siku maalum hakurauka kabisa. Yeye alimwambia mkewe ya kwamba vile mkewe yuenda zake ya safiri, yeye alimwambia atangulia aende zake, yeye baadaye ataenda zapi, ataenda zake kazini baadaye. Na ile ni sababu gani? Yataka kuchukua ile simu ile asubuhi ili aconfirm, je, huyu jamaa ni yule yule kweli anayekuja na ni siku ni ile ile kweli? Of course mwanamke wa watu akaenda akajitayarisha kama kuoga ndani, na jamaa akabaki na simu kwa bedroom, eh. So alipobaki na simu kwa bedroom akawa yuangalia, jamaa alikuwa amemuelezea kwamba nimebook hoteli fulani, ile hoteli iko wapi na wapi, akaona zile details zote kabisa, zile details zote. Na maadamu huyu jamaa, huyu mume wa huyu jamaa ambaye yuko Kenya yamjua vizuri kabisa mpaka kwa sura yule jamaa, akaamua sasa acheze deal. Na ile deal ambayo ilicheza, alieleza vijana wake ambao wako Nairobi, kuna mabeshte zake ambao wako Nairobi, akawapangisha, akawatumia picha, akawatumia details za huyu jamaa, ile time yaingia airport, sehemu fulani, ndege fulani. Kwa hivyo hata wakiulizia ndege fulani kwa airport wataambiwa hiyo ndege imefika ama haijafika, ama itafika saa ngapi, ama ishafika saa ngapi, shaelewa vitu kama vile. So wale jamaa waliotumwa wakawa kuna details mpaka picha za huyu jamaa. Of course msichana naye pia akasafiri mpaka afika Nairobi asubuhi yake, akaenda kwa ile intended hotel ambayo yule jamaa alikuwa amebook hotel. Ndio dem akaenda kwa hotel akaketi akijua jamaa yake anytime from that time jamaa yake atawasili. Kiukweli aliambulia patupu, kwa sababu wale jamaa waliokuwa wametumwa walienda mpaka pale kwa airport. Walipofika pale wakaketi nje na gari yao in a way that ile gari walikuwa wanamsubiria huyu jamaa ashuke ili awafanye nini, awaambie, yani hawa jamaa wamwambie yule jamaa kwamba karibu Kenya, wewe ndio ulibook hoteli fulani na fulani, kuna mtu wako ya kusubiria aliingia saa fulani kutoka Coast, yani wana details zote. So jamaa aliposhuka maskini akafuatwa na jamaa kama wanne, akaambiwa bana, wewe ndio mtu fulani, basi kuna msichana fulani atoka Coast amekuja kwa hoteli yetu amebook na amesema tuje tukufuate airport, na hakutaka kuambie kwa sababu amesema hii ni surprise, kwa sababu amelipia Uber tuje tukufuate tukupeleke. So the guy was so excited, jamaa alikuwa anasikia raha kwa sababu yeye target yake alikuwa afike kwa airport abook Uber kwa ile aende zake kwa ile hoteli direct. Lakini kwa sababu alicheki demo mpaka amenibukia Uber, ameamua wakati alikuwa amempa pesa extra, akaona ameitumia vizuri pesa mpaka amenibukia Uber, this is great. Of course jamaa alipanda ile gari akijua yenda kwa hoteli, akaona na yule demu wake, yule ex wake ambaye ana bwanake amemwacha Coast, lakini asilolijua ni usiku wa giza. Kiukweli wale jamaa walimkamata vizuri jamaa, wakakaa na yeye wakaenda. Alipoingia ndani ya gari tu hivi, ile kuingia vioo vilifungwa hivi na hivi, mzigo ukawekwa ndani, gari kutoka tu, akaambiwa ukweli. Sasa akaambiwa wewe bana, wewe ulikuwa na program na target ya kuonana na mtu fulani ambaye alikuwa bibi yako ukamwacha na talaka fulani, lakini sasa hii ulimwacha na bado akaolewa, lakini sasa hii bado ataka kumtembelea mpaka umemtumia tikiti aje zake Nairobi, ukambukia hoteli fulani room number fulani, na huyo msichana yuko mahali fulani, lakini kama sasa tunavyokuambia sasa, tutakupa simu umpigie, umwambie atoke kwa hiyo hoteli arudi zake nyumbani sahi sahi, kwa sababu chako kiko motoni brother.
So yule msichana akapigiwa simu kwa sababu wa jamaa alikuwa ampa namba za yule mke wa yule msichana, mke wa yule jamaa akapigiwa simu. Huyu jamaa naye akasema kweli, akamwambia bana, nimeshikwa mimi hivi na hivi, akamwambia ukweli, msichana alitamuka akashindwa afanzie wapi, lakini madam ile hoteli ilikuwa ishalipwa tayari online, msichana alibeba virago vyake akaenda zake nyumbani, akarudi Coast, na kurudi Coast hakurudi kwa mmewe kwa sababu alikuwa ameelezewa kila kitu, akaambiwa ya kwamba mume wako aliona message zote, lakini alikuwa amenyamazia ya somarada na sasa ameshtukizia na ametuma watu wamekuja amenishika. Yule jamaa akapokonywa simu, akapokonywa mawasiliano, mpaka sasa hana mawasiliano yote na mtu yoyote. So yule jamaa alikuwa amepeana hiyo information eh. I don't know where this guy got my number, but that information ambayo nimepata kutoka kwake na nikaona nije ni air out kwa sababu ina deserve ku learn as a lesson as those people ambao wamesafiri, either wewe mwanamke ama wewe mwanaume. Kisanga hichi kinaweza kapata mtu yoyote, na kisha kupata, my friend, unaangukia pabaya kwa sababu unaweka shida kwa familia yako. That's what I can say. Unaweka shida kwa familia yako, unajiwekea shida wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe, na bado unajivunja respect. Sasa hebu imagine, nimejaribu kutafuta picha ya huyu jamaa nijue the exactly person ambaye ndo amefanywa hichi kitendo, na bado nambembeleza huyu jamaa nipate hichi kitu ambayo kinaendelea, na I know very much tukisha share hii video ikishafikia the exactly people ambao wanatafuta mtu wao ambao imeambiwa sahii it's almost a week jamaa hajafika kwao. Jamaa kwenye yuko ni mzima, lakini jamaa anasema yuadai kitita cha pesa fulani kwa sababu mkewe alikuwa yataka kutembelewa kinyume na mapendo yake mwenyewe, au sio? And this is KG Chipande guys, please make sure you subscribe, like and share this video.